Mjomba bora umefika tusali ili tule.
Hapana, tunaanza na kikao kwanza. Wife,
Be mume wangu,
ina maana hukumwambia anko kwamba tuna kikao kwanza?
nilimwambia.
Anko,
Naam anko.
mazingira ya hapa unayaonaje?
Mazingira nimeyapenda. Nilikuwa nataka nikae wiki hizi, lakini sasa hivi nitakaa miezi 3. Taongeza anko.
Sawa. Majirani unawaonaje?
Upande wa majirani, unajua majirani mnaishi nao vizuri sana au sijui mmewatoa wapi. Unajua yani tunaenda nachukua ufagio nini tunazima zima, yani nimewapenda sana, tunaishi kama familia.
Unajua anko, kabla wewe hujaja tulikuwa tunapikia kutumia sufuria hili hapa, lakini sasa hivi tunatumia lile pale, na hii sufuria ni dogo kuliko lile, na hili dogo tulikuwa tunapika na chakula kinabaki, lakini sasa hivi tunapikia lile kubwa na hatushibi.
Sasa anko, unamaanisha nini hapo anko?
Hapana anko, kuwa huru, nilikuwa najaribu tu kukuelewesha.
Nasikia mjomba, kama anavyosema mjomba wako hapa, sio ugali tu, hata wali tulikuwa tukipika kilo 1 unabaki na wakesho chai, lakini sasa hivi tunapika kilo 5 hata ukoko haubaki, si ndio shemeji?
Wife,
Be baba,
hivi bili ya maji imekuja bei gani?
50,000.
Anko,
Naam.
kabla hujaja kwa mwezi bili ya maji ilikuwa inakuja 3,000.
Sisi hata hivyo sisiogi.
Ila mwezi huu imekuja 50,000, si umesikia? Na ilikuwa ikizidi sana inakuja 3,100. Kuna wakati tulikuwa tunalalamika ikifika 3,120. Ila sasa hivi imefika 50,000. Hiyo ni baada ya kuja wewe.
Na sasa hapo ulikuwa unamaanisha nini anko?
Sasa ni wewe ndio utaamua tule au tuendelee na kikao.
Vinalika basi sasa. Hivi anko, mabasi ya Kibondo sasa hivi si bado yapo?